Marekani inatumia vikwazo kuwanyamazisha wanaokosoa mauaji ya halaiki huko katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran, Ismail Baghaei, amesema Marekani inajaribu kuwanyamazisha wakosoaji wa mauaji ya kimbari yanayofanywa na Israel huko Gaza kwa kuwawekea vikwazo. Baghaei amesema hayo akijibu taarifa iliyotolewa siku ya Jumatano na Josep Borrell, mkuu wa zamani wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya, katika akaunti yake ya mtandao wa X, akisema kwamba mataifa mbalimbali yamekuwa yakiona kwamba kinachofanywa na Israel katika ukanda wa Gaza si jambo la maana, lakini pia ni wakati ambapo Marekani ilikuwa ikihakikisha inaweka vikwazo kwa nchi yoyote ambayo inazungumzia juu ya kile kinachoendelea kule Gaza. Na hili ni sambamba na vikwazo vya Marekani dhidi ya ripota maalum wa Palestina Francesca Albanese, na mpango wao ni kuwanyamazisha wakosoaji wowote wa mauaji ya kimbari na ukatili wa Israel huko Gaza na Ukingo wa Magharibi, ameandika Baghaei. Ukweli hauwezi kukandamizwa na vikwazo, Baghaei amesema katika ujumbe huo alioutuma katika akaunti yake ya ukurasa wa X, na kuongeza kuwa Francesca Albanese anaonewa na kuwekewa vikwazo kwa kusema ukweli na kusimama dhidi ya mauaji ya kimbari, uvamizi na ubaguzi wa rangi unaofanywa na Wayahudi dhidi ya Waarabu katika ukanda wa Gaza. Mapema siku ya Jumatano, Borrell alitoa wito kwa Umoja wa Ulaya kumuunga mkono Albanese baada ya Marekani kumlenga kwa vikwazo kinyume cha sheria afisa huyo wa Umoja wa Mataifa katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu. Borrell hata hivyo alisema hatua hiyo ya Washington dhidi ya Albanese ni ukiukwaji wa wazi wa mkataba wa Umoja wa Mataifa na kuongeza kuwa Umoja wa Ulaya unafungwa na mikataba yake inayoitaka iheshimu sheria za kimataifa na kuwalinda wote walio na mamlaka ya Umoja wa Mataifa. Albanese amekuwa mkosoaji mkubwa wa ukatili wa Israel huko Gaza, ambapo zaidi ya Wapalestina 58,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, wameuawa katika mashambulizi yaliyofanywa na Israel tangu Oktoba 7 mwaka 2023. Hata hivyo, moja kati ya changamoto ambazo wakati huu zinatokea kutokana na mgogoro huo ni kile kinachofanywa na Marekani kuilinda Israel kutokana na mashambulizi yanayofanywa na Israel katika eneo hilo la ukanda wa Gaza, na kwamba Marekani haipo tayari kuona Israel inazungumzwa vibaya kutokana na mauaji hayo. Lakini ni Marekani ambayo inadaiwa na wachambuzi wa mambo kwamba haivumilii mauaji yanayofanywa huko katika Ukraine na imeamua kupeleka silaha kwa ajili ya mapambano dhidi ya Vladimir Putin, huku akisema kwamba kile kinachofanywa na Putin kuua wanawake na watoto ni jambo ambalo halikubaliki kabisa, na hivyo wanapeleka silaha kwa ajili ya kuhakikisha Putin anaondoa majeshi yake katika nchi hiyo ya Ukraine. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News.